Kwa kawaida kilimo cha migomba katika mkoa huu wa Mara tumezoea kuona katika wilaya ya Tarime, wilaya ambayo inasifika kuwepo na rutuba nzuri kwa kilimo cha ndizi. Lakini kwa sasa kilimo hiki kimeanza kusambazwa katika wilaya nyingine, na hapa ni katika wilaya ya Butiama. Na hili ni shamba la Meja mstaafu Michael Isamuhyo, mtu aliyetumikia serikali kwa muda mrefu, lakini kwa sasa amejikita katika kilimo, na huu ni mfano tu katika eneo hili la Mkoma hapa Butiama mkoani Mara.
Maana watu wanadhani kwamba migomba inastawi tu lakini nimefurahi pia kwenye maonesho ya nane nadhani Mbeya, nimeona kuna mbegu imefanyiwa utafiti ambayo ni nzuri sana, ambayo inahimili maeneo ambayo yana ukame.
Tarime,
Lakini ukame wa mgomba sio huo ambao unazungumziwa. Lazima kuwe na maji machache. Kwamba ukiwa na maji machache huo mgomba unaweza ukazaa. Na wamesema kwamba mgomba mmoja umekwenda mpaka kilo 100. Nilikuwa naangalia kwenye vyombo vya habari. Nafuatilia sana haya masuala ya maonesho kwa sababu na mimi ni mkulima na mfugaji, kwa hiyo napenda kufuatilia hii. Kwa hiyo hii Mara Expo kwetu wana Mara ni kitu ambacho ni fursa kubwa sana.
Mkoa wa Mara ni mkoa wenye ardhi ambayo inakubali kilimo cha zao lolote. Kinachotakiwa ni uwezeshaji. Watu wawezeshwe kitaalamu, lakini pia kimitaji na hatimaye kimasoko na kiteknolojia, waweze kutengeneza kufanya biashara, kilimo biashara ambacho kitakuwa sasa na tija.
Mimi ni Augustine Mgendi, Azam News.